Yes, hii ni Madora TV na hewani ni Gospel Flavor, kipindi ambacho tunazungumza na waimbaji wa nyimbo za Injili, watumishi wa Mungu. Lengo ni kufahamu huduma zao, wapi wameanza, changamoto ambazo wanapitia, wapi walipo na wapi ambapo wanatamani kufikisha hii huduma ya Mwenyezi Mungu. Na upande wangu wa kushoto niko na kaka yangu mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni Mess Chengula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Hongera kwa huduma.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Amina. Wengi tunafahamu Mess Chengula kama ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri, lakini hatufahamu historia fupi ya Mess Chengula mpaka tunamuona hivi leo ni mwimbaji mkubwa ambaye anafanya vizuri na anashawishi watu wengi kuingia katika huduma hii ya uimbaji.
Kwanza nishukuru kwa hiyo shukrani ya kwamba nafanya vizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kufanya vizuri, kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wa kila kitu. Sisi ni watumishi tu, watendakazi pamoja naye, na ndio maana hata tukifanya jambo lazima yeye atupe level nyingine kutupandisha, kwa sababu ni huduma ambayo iko ndani yetu. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Na pongeze kwamba nafanya vizuri.
Amina. Pia si mbaya kama ukitupa historia fupi, je, tunamtazama Mess anafanya vizuri lakini hatufahamu alianzaje kuimba, alipo changamoto.
Okay, nimeanza kuimba mwaka 2000 ngapi? Unajua nimeanza kuimba mwaka 2011. 11 nitengeneza album moja inaitwa Wewe ni Mungu. Nakumbuka alikuwa anasambaza Mam. Haikufanya vizuri sana kwa kweli. Ilijaribu tu kuniconnect na watu fulani, kuniungamanisha kama mwimbaji, lakini haikufanya vizuri kunitangaza kama matarajio yangu. Nilikuwa na nyimbo na wengi album hawajui, na nyimbo nyingi sana za kuabudu, na nilienda kuprint kibao nikiwa na matumaini makubwa itauza sana ile albamu, lakini haikufanya vizuri.
Nauza sana.
Umeona? Namshukuru Mungu sikukata tamaa, nikaja nikatengeneza albamu ya pili ambayo inaitwa Mungu Wetu Habadiliki. Hiyo ilini surprise kwa kweli. Ilini surprise, ilifanya vizuri na ilikuwa ilisambazwa na wasambazaji wawili. Wa kwanza alikuwa Steps na wa pili nikaja nikaingia mkataba na Mamstone. Kwa kweli ilifanya vizuri, ikanitangaza vizuri. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo mwaka 2011 ndo nimeanza nikatengeneza albamu ya kwanza, mwaka 2012 nikatengeneza albamu ya Mungu Habadiliki. Na mwaka 2000 na ngapi? 15 hivi, nikaa miaka kama mitatu minne. Nikaja nikatengeneza albamu inaitwa Moyo Wangu Hauna Uoga Sababu Yesu Yupo. Na ule wimbo nilimshirikisha Upendo ukone moyo wangu hauna uoga sababu Yesu yupo, ninajua sina uoga sababu Yesu yupo, usiogope sababu Yesu nini yupo. Ulifanya vizuri, nimshirikisha pia kwenye albamu hiyo alikuwa anapatikana Emmanuel Ngogo na watu wengine wengi. Naitwa wangu hauna uoga. Sasa hivi iko na Msama Promotion. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo. Historia nimekwambia nimeanza 2011, 2012 nikatengeneza albamu ya Mungu Habadiliki. 2015 nikatengeneza Moyo Wangu Hauna Uoga. 2022 ninapoongea na wewe sasa hivi mimi ni askofu, mimi ni mtume, mimi ni askofu wa makanisa Victory in Christ Tanzania, ambaye nina huduma yangu, na ndio maana naona leo niko kwenye uchaguzi wa mitume na manabii.
Lakini pia hatujaona jina lako pale mtumishi, ilikuwaje kwaje kwa upande wako wewe?
Kwa kweli mimi sasa hivi nina mambo mengi kidogo, huwezi kushika. Unajua uongozi ni utumishi, umeona? Na Mungu kila jambo anafanya step by step. Mimi kuhudhuria kwenye kongamano ile ya mitume na manabii kwanza ni mara ya pili nahudhuria leo. Kwa hiyo ni mgeni kidogo. Sasa umekuja mgeni, huwezi kufika na kuanza kugombea uongozi na nini. Lazima ujifunze wanafanya nini, malengo yao huko mbeleni. Ninaamini Mungu atafanya njia pasipo na njia, na mimi nitakuwa mmoja wao. Kwa leo nilikuwa niko katika hatua ya kujifunza, kwa sababu mimi bado ni afpiri, nina kazi nyingi, ujasiriamali na nini na nini. Kwa hiyo niliona hii ni step. Na mwaka juzi niligombea pia ubunge. Kwa hiyo political, business, gospel, utaweka vitu vingi sana. Yes.
Na umetuambia ulichukua miaka 4 hata 5 kuja kutoa album nyingine. Ni kwa nini umechukua muda mrefu sana hapa katikati?
Ili uweze kufanya kitu kizuri unahitaji muda, na kwa sababu mimi pia ni mjasiriamali, muda wangu kidogo unakuwa Yani muda nikiugawanya ninaona lazima nichukue muda mrefu. Na ndio maana tokea sasa hivi toka natoa albamu ya Moyo Wangu Hauna Uoga, nina nyimbo audio ziko kama 100, lakini kwa miaka hii miwili sijaweza kabisa. Nilikuwa nimejikita sana kwa ajili ya kufanya mission ya utume na pia kufanya mambo ya huduma, umeona. Na ndio maana sasa hivi nafanya kazi kama mwalimu wa neno la Mungu, pia nafanya kazi kama mtume kwa sababu na huduma ambayo nahitaji injili isonge mbele, na pia na play part kama askofu. Yes.
Na tunaona waimbaji wengi ambao mnamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji mnaenda, lakini baadaye mnakuja kuanza kumtumikia Mungu pia kwa kama ulivyosema unabii, sijui uchungaji. Watu wanakuwa na hofu kwamba labda mnatengeneza mazingira ili kuja kuacha uimbaji na kubeba sehemu moja. Kwa hiyo wewe liko vipi hili?
Siku zote hata mtoto anakuwa, unapotoka step kwenda step inasaidia kwa sababu hata mtoto huwa anakuwa. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri kwa sababu Biblia inasema mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache. Kwa hiyo kila mtu anayeandaliwa, iwe mwimbaji, mtumishi, anaandaliwa ni kutokana na Mungu anaandaa watumishi wake. Kwa hiyo sio tatizo.
Nashukuru sana kwa muda wako. Chochote kile cha kumalizia?
Mimi binafsi niseme kwanza nawapenda, pia namshukuru mkurugenzi wa TV hii kwa sababu imekuwa TV bora sasa hivi, kila mahali ukipita kwenye mtandao unaiona inaweza kudili na waimbaji mbalimbali na kukuza tasnia ya mziki wa Injili pamoja na huduma na makanisa nini, na ndio maana hata leo mkapata kibali maalum kwa ajili ya hili kongamano kubwa la mitume na manabii. Nawapenda. Mimi naitwa Mess Jacob Chengula. Mungu wetu abadiliki, Mungu wetu abadiliki, abadiliki. Moyo wangu hauna uoga sababu Yesu yu. Nawe usiogope sababu Yesu, hata kama una magonjwa, hata kama ni mjane, usiliogope hilo jaribu. Hata kama na magonjwa, hata kama ni mjane, hata kama ni nini. Biblia inasema na aliye dhaifu aseme nina nguvu, na hata kama huna mume, yuko mume ni Yesu Kristo. Hata kama ni maskini, usikiri umaskini. Umaskini sio sehemu ya maisha yetu. We kiri umebarikiwa, kiri ni mbarikiwa, kiri wewe ni tajiri. Maana Mungu anamwambia katika Yeremia, Yeremia unaona nini? Akaniambia yes, naona ufito wa mlozi. Akasema yes, unaona vema Yeremia, maana nami naliangalia neno nipate kulitimiza. Kwa hiyo kadri, nataka nikuache na neno hili, kadri unavyoyaona mambo, na kwa sababu wewe mfano wa Mungu, ndivyo Mungu anapoanzia kufanya kazi. Yaani wewe ukiona udhaifu, ndipo Mungu anaanzia kufanya kazi katika ule udhaifu. Wewe ukiona uponyaji, na Mungu anaanzia hapo kufanya kazi. Na ndio maana alimuuliza, nimerudia tena, alimuuliza Yeremia, unaona nini? Akaniambia naona ufito wa mlozi. Akasema unaona vema, maana nami naliangalia neno ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo ukiona huduma njema kwenye maisha yako, ndizo kalama za Mungu. Ukiona kushindwa, ndugu yangu nakwambia, kumpata Yesu ni rahisi, lakini Yesu kufanya kazi na wewe katika maisha yako inakuhitaji wewe uanze, alafu yeye anakuja. Na ndio maana duniani amemwacha Roho Mtakatifu ili afanye kazi pamoja na wewe. Na Roho Mtakatifu ni msaidizi, na malaika wote ni wasaidizi. Roho Mtakatifu hutusaidia sisi tuanze, ili yeye atufafanulie yale mambo tusiyoyaweza. Mungu akubariki sana. Endelea kuwatch TV, TV nzuri iliyobarikiwa. God bless you. Ninaamini kwa maneno machache Mungu anaenda kufanya kitu kwa ajili yako. Naitwa Mess Jacob Chengula, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtume, askofu. God bless you.
Alikuwa ni Mess Chengula na kuja ni Kisabela Michael, na hii ni Madora TV. Usiache kutufuatilia pale YouTube Madora TV, utakuwa umetisha sana. Bye bye.